Mafarisayo na Masadukayo. Leo tutaenda kuwazungumzia vizuri zaidi watu hawa wa aina hizi mbili, yaani Mafarisayo na Masadukayo. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, basi utakuwa umekutana nao hawa watu mara nyingi sana. Maanake wametajwa zaidi sana katika habari za Yesu, Mafarisayo na Masadukayo. Farisayo alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Wazifa wake ulikuwa ni upi? Na heshima yake ilikuwaje? Na vipi kuhusu Masadukayo? Hawa watu ni wa aina gani? Je, Masadukayo na Mafarisayo na misimamo yao ilisimamia wapi? Na upinzani wao na Kristo ulitokana na nini? Historia hii pia tutaangalia ugomvi uliokuwepo kati ya Mafarisayo na Masadukayo, na mwisho wa dini hizi mbili ulikuwaje, au zipo mpaka leo? Basi kwa mambo mazuri kama haya, jua hutayapata kila sehemu. Nikutake tu usubscribe na kushare video hizi kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Usiache kusubscribe kama hujasubscribe channel hii. Hii ni Hazina ya Kanisa na jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala, na kukaribisha sana sana sana. Karibu tuwe pamoja. Historia ya dini hizi mbili inaanzia baada ya kutoka Babeli, kipindi chote cha hekalu la pili. Kumbuka, Wayahudi walipokuwa utumwani Babeli, waliamua kuanzisha masinagogi kama shule ya kujifunzia sheria, na pia masinagogi yalitumika kama sehemu ya ibada pia kipindi wapo utumwani. Mara baada ya kutoka Babeli, walipewa ruhusa ya kujenga hekalu, na hata walipomaliza ujenzi huo wa hekalu, ule utaratibu wa kujifunza sheria katika masinagogi uliendelea, na hapo ndipo ukawa mwanzo hasa wa makundi haya makubwa ya dini kuibuka. Makundi haya yaliibuka kwa mwamvuli wa ualimu, ufundishaji wa sheria ya Adonai na pia uandishi na uongozi. Hivyo dini hizi zikaibuka kuwa na nyadhifa mbalimbali, mfano wa wanasheria, walimu au marabi kwa jina lingine, waandishi na kadhalika. Sasa hebu twende taratibu, alafu tupate picha yote ya ukubwa wake. Tuanze kwanza na hawa Masadukayo, alafu tutakuja kwa Mafarisayo. Tuanzie na Masadukayo. Usadukayo ilikuwa ni imani inayoamini kuwa hakuna kiama wala maisha baada ya kifo wala hakuna hukumu. Hivyo walisimamia kuamini kuwa hakuna ufufuo wa wafu. Wao waliamini kuwa mtu akiwa amekufa na hapo ndipo mwisho wa safari yake na uwepo wake. Hakuna maisha baada ya kifo, hakuna kiama wala hukumu. Dini hii ilikuwa na wafuasi wachache ikilinganishwa na dini ya Mafarisayo. Lakini pia pamoja na uchache wao, jamii hii walikuwa ni wengi wasomi, yani wengi wao walikuwa ni wasomi na wenye elimu ya juu. Na kutokana na elimu yao, Masadukayo walipata nyadhifa za juu katika nchi na katika lile baraza kubwa kabisa la hukumu au ile mahakama ya juu ya hukumu ambayo ilikuwa inaitwa Sanhedrin, ambao hawa Masadukayo walikuwa ni wengi zaidi katika mahakama hiyo. Pia jamii hii ya Masadukayo wengi wao walikuwa ni makuhani, ijapokuwa si kila kuhani alikuwa ni Sadukayo, ila Masadukayo wengi walikuwa ni makuhani. Ni ajabu sana kuona makuhani wa hekaluni wapo katika imani hii ambayo haiamini chochote kuhusu maisha baada ya kifo au ufufuo wa wafu. Sasa hebu turudi nyuma kidogo ili tupate picha nzuri tunapoendelea mbele. Kipindi ambacho Wayahudi wanapewa kibali na mfalme wa Uajemi Koresh kuwa wapo huru kurudi katika nchi yao, aliwapa ruhusa, lakini hawakuwapa ruhusa ya kuwa wanaweza kujiongoza tena kama ilivyokuwa awali.
Yaani huyu mfalme Koresh alipowapa uhuru, akuwapa uhuru kuwa wanaweza wakajiongoza kama ilivyokuwa awali. Uhuru wao waliopewa ni kurejea katika nchi yao na kuendelea na taratibu za kimaisha kama kawaida, ila hawakuwa na mfalme. Mfalme wao alikuwa mmoja tu ambaye ndio Koresh wa Uajemi. Hivyo pamoja na uhuru wao, lakini bado walikuwa chini ya serikali ya Kiajemi. Yaani walikuwa ni kama jimbo la serikali ya Kiajemi ambayo Uajemi kwa leo hii tunaweza tukaita Iran. Sasa ni nani aliyekuwa kiongozi mkuu wa Wayahudi kama hawatokuwa na mfalme tena? Ni watu wawili tu waliopewa maagizo ya juu kabisa ya kundi la kwanza lililotoka Babeli. Watu hao ni Ezra, ambaye Ezra alikuwa ni kuhani na mwandishi, pamoja na Zerubabeli. Zerubabeli alisimamia ujenzi wa hekalu, wakati Ezra kuhani alisimamia taratibu zote za kiibada. Kwa kuwa taifa halikuwa na kiongozi, yaani mfalme, Ezra kuhani ndiye aliyesimamia muongozo wote wa sheria katika taifa. Na kutoka hapo makuhani wakawa na nguvu katika taifa kuliko jamii nyingine yoyote, tofauti na hapo zamani kipindi cha wafalme. Baadaye kutokana na taifa kutokuwa na kiongozi, yaani mfano wa mfalme, makuhani walisimamia shughuli zote za kisiasa. Kwa maana wao walikuwa wanasimamia sheria ya ibada na dini na kitu cha heshima kuliko zote katika Israeli ilikuwa ni hekalu, na wale ndio walikuwa wanashikilia muhimili muhimu zaidi katika taifa. Wakapata nguvu ya kisiasa, na kwa vile walikuwa ni wasomi, kuhani alikuwa lazima awe msomi wa sheria yote ya Musa. Kwa sababu walikuwa ni wasomi wazuri hawa jamaa, wakawa wanasimamia na shughuli za kisiasa. Na hata baada ya utawala wa Wamedi kuanguka na kuja utawala wa Wayunani au Wagiriki chini ya Alexandra Mkuu, bado Wayahudi waliendelea na taratibu zao za ibada na siasa. Lakini mambo yalibadilika alipokuja utawala wa chuma wa Roma. Roma iliwaruhusu Wayahudi wawe na mfalme wao Herode, baada ya Herode kuwa kibaraka wao. Na hapo ndipo Herode akaanza kuwa mfalme na Uherode ukaanza rasmi chini ya utawala wa Roma. Yaani Uherode ukaanza kujipatia nguvu chini ya utawala wa Roma. Lakini pamoja na hayo yote, Herode mfalme hakuwa na nguvu juu ya imani hizi mbili, yani Masadukayo na Mafarisayo. Pamoja na kwamba Herode alikuwa ni mtawala wa nchi, lakini alikuwa hana nguvu katika jamii kama hizi dini mbili ya Masadukayo na Mafarisayo. Yani hizi jamii zilikuwa na nguvu katika, yani hizi dini zilikuwa na nguvu kubwa katika jamii kuliko hata mfalme. Kwa hiyo mfalme mara nyingi mambo yake yalikuwa yanapitishwa na hizi dini mbili. Hivyo kutokana na mazingira hayo unapata kuona makuhani lazima wawe wasomi wazuri wa sheria na elimu ya juu. Pia zamani hizo kulikuwa na mahakama ya juu kabisa au mahakama kuu ambayo iliitwa Sanhedrin, ambayo kwa ujumla ilikuwa inachukua majaji 70, wasomi wa juu kabisa wa nchi. Na kulikuwa katika hiyo Sanhedrin kulikuwa na Sanhedrin ya pili ambayo ni mahakama ndogo ambayo ilikuwa inachukua majaji 23. Katika mahakama hizo mbili makuhani ndio waliokuwa wengi sana kutokana na usomi wao. Na kumbuka makuhani wengi ni Masadukayo. Hivyo Masadukayo walikuwa na nguvu kubwa katika taifa. Kwa hiyo Masadukayo walikuwa na nguvu kubwa sana katika taifa. Masadukayo walisimamia mambo mengi rasmi ya serikali. Yaani Masadukayo hao waliyasimamia mambo mengi ambayo yalikuwa ni mambo ya kiserikali, mambo rasmi ambayo kwa lugha ya kigeni tunaita mambo official ya kiserikali, ambapo ushiriki wa Masadukayo walisimamia serikali ndani ya nchi, lakini pia waliwakilisha jimbo hilo la Kiyahudi, hilo jimbo la Kiyahudi, kwa sababu Israeli ilikuwa ni jimbo kipindi hicho. Kwa hiyo waliwakilisha jimbo kimataifa.
Sasa tunaposema jimbo inamaanisha ni taifa, ni nchi, kwa sababu ilikuwa chini ya Roma, kipindi fulani ilikuwa chini ya Wagiriki hawa Wayunani. Kwa hiyo walitambulika kama jimbo, ingawaje walikuwa ni taifa. Kwa hiyo waliwakilisha taifa kimataifa, lakini walishiriki katika Sanhedrin. Yaani hiyo Sanhedrin walikuwa wao Masadukayo ndio wengi katika ile mahakama kuu. Hiyo mahakama kuu ya Sanhedrin kama unakumbuka, ndio ile mahakama ambayo Yesu alienda kushtakiwa kipindi cha anakaribia kwenda msalabani. Kwa alipopelekwa pale kwenye ile mahakama kuu, walipokuwa wanamhukumu, unakumbuka Yesu hakunena kitu. Kwa ile mahakama ile ndio tunaita Sanhedrin, ambayo wengi wao walikuwa ni Masadukayo. Na mara nyingi walikuwa Mafarisayo walikuwepo huko, lakini si kwa wingi kama hao Masadukayo. Ingawaje ukiongelea kwa population, dini ya Masadukayo hawakuwa wengi kama Mafarisayo, ila katika nguvu dini ya Masadukayo ilikuwa na nguvu katika mambo ya muhimu ya kiserikali, kisiasa, kinchi na kiusomi, walikuwa wako juu wa watu. Kwa hiyo hawa Masadukayo hawa walikusanya ushuru kwa Wayahudi waliokuwa ndani na walioishi nje. Yaani Masadukayo walikuwa wanakusanya ushuru kabla ya kipindi cha Roma. Maanake baada ya Roma sasa Roma ndo wakasimamia wao wenyewe masuala ya kodi na ushuru. Lakini hawa Masadukayo walikuwa wenyewe wanalipisha watu ushuru kulingana na sheria zao. Umeona? Kulingana na sheria zao. Kwa sababu gani? Hawa jamaa ndo walikuwa wanakula zaka, ile fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi lilikuwa lazima wawapeleke kwa nini? Kwa makuhani hekaluni. Kwa sababu watu walikuwa wanapeleka fungu la kumi hekaluni kwa makuhani, na makuhani wengi ni Masadukayo. Kwa hiyo ikabidi wasimamie masuala yote ya kodi. Yaani hata baada ya kipindi cha Roma kile, Waroma walipokuwa wanakusanya zile kodi na uchumi, bado hawa Masadukayo walikuwa wenyewe wanapokea kodi yao vile vile, ushuru wao vile vile, kwa sababu walikuwa wanasimamia sheria ya Musa ya ukuhani, ambapo sheria hizo lazima watu waende kutoa pale kwa makuhani. Lakini kuna wakati Masadukayo waliweza kuongoza hata jeshi na walikuwa na uhusiano uliodhibitiwa na dola ya Kirumi. Umeona? Dola ya Kirumi ndo baadaye ilikuja kudhibiti hawa watu kuwa na nguvu hadi kijeshi, lakini kuna wakati walikuwa na nguvu hadi ndani ya jeshi, hasa kile kipindi kile cha Wayunani. Unakumbuka hekalu kipindi fulani lilitekwa. Baada ya lile hekalu kutekwa, sasa baada ya kukombolewa tena, ikabidi sasa hawa Masadukayo walisimamia lile hekalu vizuri. Kwa hapo ndipo walipopata zile nguvu za nini? Za kijeshi. Tunaposema hekalu lilitekwa kipindi kile cha Wamakabayo, umeona? Lakini walikuwa wanaweza wakasuluhisha malalamiko ya ndani, yaani yale malalamiko, lawama, migogoro iliyokuwa inatokea katika jamii za Kiyahudi, hawa Masadukayo walikuwa na uwezo wa kusuluhisha. Umeona? Sasa hili ndio moja ya vitu ambavyo Yesu alipingana nao hawa mabwana sana, kwa sababu sasa walitumia ule wadhifa wa ukuhani kuleta mambo ya kisiasa. Wadhifa wa ukuhani ukaingia katika mambo ya kisiasa, mambo mengine ambayo haikuwa lengo la Mungu kwa ajili yao makuhani. Sasa hebu tuangalie chanzo cha jina la Sadukayo. Chanzo cha jina Sadukayo. Chanzo cha jina Sadukayo. Sadukayo inasadikika ni jina lililotokana na Sadoki. Sadukayo ni jina lililotokea katika jina la Sadoki. Hasa Sadoki lilikuwa ni jina la kuhani mkuu kipindi cha Daudi. Na kama tunavyojua kuhani mkuu lazima awe ni uzao wa Aruni. Kwa mnaosoma kitabu cha Samueli wa pili pale, lakini na Wafalme, utaona kwa habari za Sadoki. Alikuwa ni kuhani mkuu kipindi cha Daudi, huyo bwana Sadoki. Huyo Sadoki alikuwa ni kuhani mkuu wa kwanza kuhudumu katika hekalu la Sulemani. Pia ndiye aliyekuwa kuhani mkuu wa mwisho kuhudumu katika ile hema ya kukutania. Kwa huyo Sadoki ndio kuhani mkuu wa mwisho kuhudumu katika ile hema ya kukutania, au tunaita hema ya Musa, lakini ndio kuhani mkuu wa kwanza kuhudumu katika hekalu la Suleimani, na alihusika katika maandalizi ya ujenzi wa hekalu hilo kipindi cha Mfalme Daudi. Kumbuka Daudi ndiye aliyeandaa Aliyeandaa ujenzi, maandalizi yote ya ujenzi wa hekalu. Kwa hiyo alikuwa pamoja na huyo kuhani mkuu ambaye ndiye Sadoki. Kwa alihusika kikamilifu katika maandalizi ya ujenzi. Lakini baadaye Sadoki, kutokana na utumishi wake, uzao wake ukawa na heshima kubwa katika taifa la Israeli. Yaani huo uzao wa Sadoki ukajipatia heshima kubwa sana katika taifa la Israeli. Baadaye ulisi wa Haruni. Kumbuka kwamba ulisi wa Haruni katika ukuhani ukafuata mkondo wa uzao wake, yaani hao wana wa Sadoki. Kwa hiyo wana wa Sadoki wakawa wanaingia katika ule mkondo wa ulisi wa nini? Wa Haruni. Na kutokana na matamshi, jamii hii ikaja ikaitwa Wasadukayo, yaani wana wa Sadoki. Yaani kutokana na mambo ya lugha na mambo ya lugha na fasihi, kulingana na muda unavyozidi kwenda, au uzao wa Sadoki walikuwa ni watu maarufu, walikuwa ukaja ukawa ni ukoo mkubwa sana wa Wasadoki. Kwa hiyo kutokana na miaka hivyo kuja kwenda, baadaye wakaita Wasadukayo. Umeona, Wasadukayo. Na ndio maana unaona ni kwa nini Masadukayo wengi walikuwa ni makuhani. Umeshaipata picha sasa hapa kwa nini Masadukayo wengi walikuwa ni makuhani, kwa sababu asilimia kubwa ya Masadukayo walitokana na uzao wa nani? Wa Sadoki, ambayo Sadoki ndo alikuwa kuhani mkuu. Watu hawa walijulikana kwa misimamo yao, hasa haki katika taratibu zote za kiibada. Yaani walisimamia ibada katika haki na walitunza haswa hekalu ambalo ndilo urithi wao. Ila siku moja Yesu aliwatibua sana alipowaambia atalivunja hekalu. Hii ilikuwa ni kesi kubwa sana kwa Masadukayo. Yaani utavunja hekalu, livunjeni hekalu lijengwe kwa siku tatu. Ilikuwa ni tusi kwa Masadukayo. Yaani walimkasirikia sana Yesu. Na unakumbuka siku katika ile mahakama kuu alisema huyu atalivunja hekalu, hekalu ambalo baba zetu walijenga kwa miaka 40. Umeona? Ilikuwa ni shida kubwa sana, ikawaletea mgogoro mkubwa sana na Yesu kwa ile kauli ya kusema hekalu livunjwe, yeye atajenga kwa siku tatu. Sasa hebu tuangalie imani ya hao Masadukayo. Imani ya Masadukayo. Imani yao kama tulivyoona, wao hawakuamini kabisa kuwa kuna kuishi tena baada ya kufa. Yaani wao Masadukayo walikuwa hawaamini kabisa kama kuna maisha tena baada ya kufa. Heti kiama, wao uko watoe kabisa. Yaani masuala ya kiama wao waondoe kabisa, kwani wao hawapo. Washakuacha katika masuala hayo. Wao walisimamia sheria za Musa tu. Hawa Masadukayo walisimamia sheria za Musa tu. Hivyo vitabu vya historia na manabii wao walivisoma kama vitabu vingine, lakini hawakuvifuata, maana waliamini wao fungu lao ni hekaluni tu. Yaani hawa mabwana wao waliishia kusimamia taratibu zile za vitabu vya Musa tu vitano. Kwa baada ya vitabu kuanzia vitabu cha Yoshua kuendelea huko mpaka manabii, wao walivisoma kama vitabu vingine tu, lakini havikuwa vitabu vya kufuatwa, yani wao hawakuvifuata. Kwa wao waliamua tu kubaki katika fungu lao la hekaluni, ambapo vitabu vinavyoelezea hayo mambo ni vitabu vile vitano vya sheria. Kwa mwendelezo wa mambo hayo yote wao huko hawakuhusika nayo, na sheria yao yote ipo kwenye Torati ya Musa pekee. Sasa imani yao ilianzia kwenye maneno ya Sadoki huyo kuhani au baba yao. Yaani imani yao ilitokana na maneno ambayo aliyaongea huyo Sadoki kuhani. Maneno hayo yalinukuliwa katika kitabu cha About of Nabi Nathan. About of Nabi Nathan. Umeona hicho kitabu tutayakuta hayo maneno ambayo Sadoki alikuwa anayaongea, ambayo maneno haya yalikuwa ni mapokeo mabaya kwa hawa Masadukayo. Maneno haya yalikuwa ni haya: kuhani alikuwa akiwaelimisha vijana wake, huyo Sadoki alikuwa anaongea na vijana wake akiwaelimisha, alikuwa anawahutubia akisema kwamba msiwe watumishi mnaowatumikia matajiri wao kwa ajili ya kupata ujira. Yaani msiwe kama watumishi ambao wanawatumikia matajiri wao kwa kupata ujira au mshahara, bali ninyi muwe kama wale wanaotumikia pasipokuwa na wazo la kupata ujira wowote.
Kwa Sadoki katika hotuba yake alikuwa anawaambia wale vijana kwamba mnapotumika msitumike kama wale watu wanaowatumikia mabosi zao kwa kusubiria mshahara, yani kwa kutegemea watapata mshahara. Kwa hiyo mnapotumika, tumikeni kama wale watu ambao wanatumika bila kupata mshahara wala ujira wowote. Basi baada ya maneno hayo, vijana wake walimnukuu vibaya na kumwelewa vibaya. Wao wakasema kuwa hakuna ujira wowote watakaoupata katika kutumika, hivyo wanatumika bila kujali kuwa watapata chochote. Na hapo ndipo fundisho la hakuna ufufuo wa wafu lilipozaliwa, wala maisha baada ya kifo likaibuka mafundisho hayo. Hivyo unapoona watu wanapinga kuwa hakuna ufufuo wala maisha baada ya kifo, waambie hujaanza wewe, haujaanza leo. Umeona? Kwa sababu wapo Masadukayo walishaanza hiyo imani miaka ya nyuma hivyo. Kwa mtu anayesema hakuna kufufuka baada ya kifo, hakuna maisha baada ya kifo, hakuna hukumu baada ya kifo, mwambie wewe ukuanza wewe ndugu yangu. Haya mambo walianza Masadukayo miaka na miaka. Na hawa watu walichanganyikiwa haswa siku ile Yesu alipomfufua Lazaro, alafu akasema mimi ndiye ufufuo na uzima. Walichanganyikiwa kabisa. Hapo lazima wachanganyikiwe. Yaani aliwachanganya zaidi. Yaani Yesu alimfufua Lazaro mbele ya macho yao, alafu akasema mimi ndiye ufufuo na uzima. Yaani hapo Masadukayo walivurugwa kweli kweli. Hivyo kutokana na imani hiyo iliwafanya watu hawa kuishi maisha ya kujilimbikizia mali, anasa na starehe, kwa maana waliamini hakuna maisha baada ya kifo. Fundisho lao hilo likawa linapingana vikali na mafundisho ya Mafarisayo. Hasa hapo ndipo unapoanza kuona upinzani wao na Mafarisayo unaanzia wapi. Sasa mafundisho ya Mafarisayo ni yapi? Na imani yao ni ipi? Na chanzo cha imani ya Mafarisayo ni ipi? Basi tukutane katika sehemu ya pili. Hakika hutojuta. Naamini utazidi kujipatia maarifa mengi katika chaneli hii. Basi waalike na wengine ili madarasa haya yawe na wanafunzi wengi na tunufaike watu wengi. Na kama hujasubscribe basi nikutake usubscribe sasa na ushare kwa watu wengine wengi. Kama unatamani kutoa sadaka yako yoyote ile, basi itume kupitia namba hizo unazoziona hapo, mtu wa Mungu, na Mungu atakubariki. Katika kipindi kijacho tutaenda sasa kuangalia hao Mafarisayo na wenyewe. Tumeona hapa Masadukayo na imani yao, lakini tutaenda kuangalia Mafarisayo nao na imani yao, na tutaenda kuangalia hasa walikuwa wanapingana wapi na upinzani wao na Yesu unatokea wapi. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Tukutane wakati ujao na Mungu atakubariki.